Ya waathiriwa wa kutoweka kwa nguvu ikiadhimishwa ulimwenguni, visa vya kutoweka kwa nguvu na utekaji nyara vinaendelea kuongezeka huku familia nyingi zikiomba serikali kuzisaidia kuwatafuta wapendwa wao ambao wametoweka.
Kutoka hata kwa nyumba nimegonjeka tu, hata sijui nitafanya nini. Sina.
Ndicho kilio cha mzazi ambaye mwanawe alitoweka kwa takriban mwezi mmoja uliopita katika mazingira tatanishi katika eneo la Kibra.
Kila mahali nimezunguka hapatikani, huku na huku hapatikani. Sijui sasa nitafanya nini, nitasaidika aje?
Inadaiwa kuwa Moses Mwaura na Benson Ambasu walitekwa nyara mapema mwezi huu katika mtaa wa mabanda wa Kibra na watu waliojihami wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi.
Niko na sure sababu si ni ule mtu hawezi kosa kujieleza. Hiyo ni polisi tu sababu.
Familia ya Moses Mwaura imedai kuwa juhudi zao za kumsaka mwanao zimeambulia patupu, kwani maafisa wa polisi katika kituo walichopiga ripoti kwa kutoweka kwa mwanao wamekuwa wakiwahangaisha.
Mimi kama hiyo wakati ningekuwa na hiyo 16,000 nafikiri huyo polisi angeniambia ukwe, lakini wakati alisikia sina hiyo pesa, nilimwambia niko na only 3K. Akasema hiyo Lang'ata Police Station, akaniambia hiyo pesa hiyo, na so far hao ndio wako na kesi.
Kulingana na mmoja wa walioshuhudia kisa cha utekaji nyara cha Moses Mwaura na Boniface Ambasu, wamedai kuwa walitekwa nyara na watu waliokuwa wakiabiri gari jeusi la aina ya Subaru wanaoshukiwa kuwa maafisa wa polisi.
By the time they were returning Gumo Stage Terminus, ndipo walikutana na gari Subaru Forester black in color. In fact, the number is given as KCY 370H. They were abducted by those people who were believed to be non-uniformed police officers.
Tulipozuru mtaa wa Kitengela, tulikutana na familia moja ya Bob Njagi ambaye ni mwanaharakati na mwanasiasa aliyetekwa nyara siku 11 zilizopita katika mtaa wa Mlolongo ndani ya matatu na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa polisi.
Kushikwa kwa mbovu, hata wale watoto wengine na watu ambao hawajitambui na watu hawasemi ni wa kutoka kikosi gani, ni jambo imetuletea mawazo mingi.
Familia hii sasa imetoa wito kwa serikali na Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua suala hili la kutoweka kwa mwanao.
An appeal to the president directly is that my son should be released and allowed to come home with his life unharmed.
Shirika la utetezi wa haki za kibinadamu Vocal Africa limeilaumu serikali kwa visa vya utekaji nyara na utowekaji ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa nchini. Aidha, mkurugenzi wa shirika hilo Khalid Hussein amedai kuwa idara ya DCI na idara ya ujasusi ndizo za kulaumiwa kwa visa hivyo.
Forced disappearance is a gross human rights violation that is recognized even by the United Nations and under the international human rights law. And unfortunately, here in Kenya, we have had the president saying over and over again that under his regime, disappearances will be a thing of the past. We consider the government, the DCI and the NIS as the prime suspects in these disappearances that are being witnessed across the country.
Akizungumza Alhamisi usiku katika kikao na wakazi wa Kisumu, Rais William Ruto alidai kuwa serikali yake iko tayari kupambana na suala la utekaji nyara na utekaji wa wananchi. Aidha, Ruto amezitaka familia zinazodai kutoweka kwa wapendwa wao kujitokeza na kupiga ripoti katika asasi za usalama.
I do not want a situation where a Kenyan disappears. Under my administration, there will be no Kenyans in River Yala or any other river or in any other place. As I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared.
Kauli ya Rais William Ruto sasa imewaacha wananchi na maswali zaidi kuliko majibu, kwani baadhi ya familia ambazo wapendwa wao walitoweka zinaendelea kuwatafuta huku zikikosa usaidizi kutoka kwa polisi na idara ya usalama licha ya kupiga ripoti kwa kutoweka kwa wapendwa wao.
Wazazi wengi, mtoto akipotea tu amepotea hivyo, na hata ukitafuta usaidizi upati. Mimi ningeomba tu usaidizi tu kwa serikali.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.